Jasho, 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 nimelia mpaka sina macho. Jasho, jasho, jasho.
Mjomba.
Lakshmi, nilikukataza kufanya kazi na bibi yako. Haya, kwa hiyo bado unaendelea kuwa kibaraka chake, ndio?
Nimekuja kukuonya ukae mbali na ile familia kina Sumi, kwa sababu mama yako kaniahidi zawadi nono nikifanikisha kazi yake.
Sikia Lakshmi, nenda kamwambia aliyekutuma kuwa imani ndio inajenga kila kitu. Hiyo imani mliojiwekea nyie haitafua dafu. Ndiyo, nipo karibu na ile familia na nitaisaidia.
Lele mama. Yele mama. Jasho, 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 oh.
Nakwaje Bigi?
Fresh vipi?
Hivi Ngonga kafika hapa kwako?
Yaani huyo Ngonga namzungumzia yeye kitambo sana sijamuona.
Maana na wiki ya pili haonekani nyumbani kwao. Na kama unavyojua wadogo zake wanamtegemea yeye. Na haonekani kabisa.
Da. Yaani mimi mwenyewe sielewi. Kwa sababu hata maskani yaani sijawahi kumuona. Hata kuja kufunga hapa mtaani kwangu sijawahi kumuona. Sasa sijajua tunafanyaje.
Kwa hiyo tunasaidiaje ndugu zako?
Okay, poa, ngoja niweke mazingira yangu ndani fresh afu tukamtafuta mwanangu.
Basi poa, fanya chapu mwanangu.
Oh, oh, oh. Mapenzi yamekuwa shubiri, roho yangu inalia.
Oa vipi mamkali?
Safi, nimekuja kumwangalia Pepe, sijui nimemkuta, maana nampigia simu zangu hapatikani.
Hapa Baza Pepe na Zungu ametoka kwenda kwenye msiba wa bibi. Kwa hiyo vipi pale tulipoanzisha? Maana naona sasa na mahusiano na kakaangu, kwa hiyo inakuwaje?
Shida huna hela.
Ah, kumbe shida hela. Wewe ingia ndani mamkali, afu mambo mengine kila kitu atakuwa sawa.
Safari.
Mama, mimi nimekuja hapa nikiwa na shida moja. Kaka yetu ametoweka nyumbani na hatujui hata alipo. Na hatujui uko aliko kama ni mzima au amekufa. Maana ni muda kidogo. Na hata nilivyojaribu kuulizia kwa marafiki zake, walisema kuwa hawajamuona. Na nimejaribu pia kupita katika mitaa, hata hajasikia taarifa zake.
Sumi mwanangu, nini chanzo cha kutoroka kaka yenu? Kwa sababu yule ni mtu mzima ujue, na hakuna mtu mzima anaweza kutoka nyumbani kwake bila taarifa. Naomba usinifiche, kama kuna tatizo naomba unielekeze kwanza.
Aligundua kuwa Nurati ana mimba, hivyo alikasirika sana na akaamua kuondoka nyumbani kwa hasira. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijui hata alipo na sijui hata tunaanzia wapi.
Sumi mwanangu.
Huyo kaka yenu sijui ana hali gani huko aliko, lakini mimi najua yuko salama. Yule ni mtu mzima, hawezi kufanya kitu chochote kibaya, na wala halijamkuta lolote baya. Ameondoka tu ili kupunguza hasira, ameenda kujiliwaza, lakini tusichoke kumtafuta. Tumtafute, na mimi nitaungana pamoja na nyinyi kuhakikisha kaka yenu anarudi nyumbani. Hawezi kuwaacha katika hali hiyo.
Asante mama, maneno yako yamenipika ujasiri na sitachoka kupambana kumtafuta kaka. Asante sana.
Sawa mwanangu, twendeni tupambane.
Asante, kwa heri.
Mapenzi yamekuwa shubiri, siku za furaha zimefichika gizani. Niliahidiwa mwezi na nyota, nikapewa mawingu ya machozi. Sauti za moyo zinanililia, lakini sina hamu ya kupenda tena. Jasho, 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 nimepoteza kila ndoto. Safari tuloanzisha mimi na wewe, tulicheka sana,
Baisa, hapa nimekuja kufanya nini?
siamini kama imeishia njiani.
Wote mmenitaka wewe Baisa. Ndio sijui nikwambiaje. Naomba tu tufanye urudi nyumbani.
Ah, mpenzi, mbona unafanya maamuzi ya ovyo? Tungekaa chini tungeongea, ili swala sio la kukurupuka kurupuka tu. Alafu unajua kabisa kwamba mimi mwenyewe hiyo nilikuwa nategemea hapo. Yaani hiyo ndio mimi kila kitu. Na nataka unifanye mimi nife tena bila kuitwa baba tena. Usifanye maamuzi kama hayo. Imekuwaje tena mpaka umefanya maamuzi magumu kama hayo? Napita pita zangu mtaani huko nasikia taarifa hizo. Nimekutana na dogo nani kanipanga hivyo hivyo. Dada yako kanikata kisa wewe. Mbona unafanya maamuzi ya ovyo? Mimi sijapenda bwana ulichokifanya hicho.
Chozi chumbani, pazia likifungwa, maneno yako yananifuata kama sala usiku.
Nurati, naomba uingie ndani. Baisa, nadhani nilikuonya swala la kuja nyumbani kwetu. Naomba uondoke. Tena kama nilivyokuonya mara ya kwanza, ukae mbali na familia yangu. Baisa, naomba uende.
Maumivu ya mapenzi yanauma.
Naona tushatembea sana. Afu hakuna mafanikio yoyote tuliyopata.
Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu?
Hapa hakuna cha kufanya chochote, ni kurudi nyumbani. Kwa sababu mimi kwa muda huu nasikia njaa sana. Maana nimepika nyumbani afu hata sijakula.
Basi poa, utapokuwa sawa utanicheki. Ngoja niende kwa kina Sumi nikawajulishe kama tumemtafuta tumemkosa.
Okay basi. Acha mimi niende nyumbani. Maana naona kiuno changu chote kinatafuta kusikiliza.
Ni mdogo wangu. Sasa hivi tupo kwenye kipindi kigumu kwa sababu hatujui kaka alipo wala kwa aliko ni mzima au amekufa. Yaani cha msingi ambacho tutakiwa tukifanya kwa sasa hivi ni sisi kutafuta kazi sasa, ili mradi tuweze kujilisha sisi wenyewe na kufanya maendeleo yetu mengine.
Aya sawa dada, nimekuelewa. Kwa kipengele cha kazi utafuta kazi, utajua cha kufanya.
Mimi nimefurahi kusikia hivyo mdogo wangu. Na vipi kuhusu Baisa? Bado una mpango naye au?
Dada, kwa hilo siwezi nikakujibu. Maana za mimba ikawa kubwa, nikatafuta pa kwenda. Atanihudumia nani mimi nikimkataa?
Sawa, inabidi uwe makini sana kwa sababu sitaki mtu mwingine aje akuumize moyo wako.
Aya sawa dada, nimekuelewa.
Safari tuloanzisha mimi na wewe, tulicheka sana. Siamini kama imeishia njiani, nikibeba ndoto zako kwenye